Niombe tuweze kujifunza na kutafakari ujumbe ambao Mungu ameachilia ndani yangu kwa ajili yako siku hii ya leo. Na somo hili niombe ukiweza uweze kuandika. Usipoweza kuandika, kama huna cha kuandikia, tumia hata simu. Ukishindwa kabisa, ukifika nyumbani, ingia YouTube channel, Instagram, Facebook, TikTok, andika Mwalimu Isaac Elisha, utalipata somo hili. Amen. Na utapata pia na masomo mengine. Ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili yako siku ya leo una kichwa kinachosema mbinu za kutoka na kushinda nyakati ngumu kimaisha. Mbinu za kutoka na kushinda nyakati ngumu kimaisha. Mbinu za kushinda na kutoka katika nyakati ngumu kimaisha. Nyakati ngumu kimaisha maana yake nini? Nyakati ngumu kimaisha ni vipindi ambavyo mtu hupitia, yaani changamoto, majaribu, mateso au hali zinazomletea huzuni, maumivu na kukata tamaa kwa wakati mwingine. Lakini nyakati hizi za maisha zinaweza kujumuisha matatizo hata ya kifedha, matatizo katika ndoa, matatizo katika huduma, matatizo ya kibiashara. Hizi zote ni nyakati ngumu. Naweza ikatokea nyakati ngumu katika familia, aidha hauelewani na ndugu zako, saa ingine watoto wako hakuna maelewano mazuri. Hizo pia ni nyakati ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati hizi ngumu kimaisha zinapotokea mara kadhaa, watu wengi huanguka kama wanadamu huanguka. Lakini nyakati ngumu kimaisha katika ulimwengu wa roho zina maana kubwa sana. Anasema katika Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari ule wa 33, anasema ya kwamba hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hiyo ni Yohana 16 mstari wa 33. Lakini pia anasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili na watatu, anasema ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Anasema hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Nyakati ngumu kimaisha katika ulimwengu wa roho hazina maana mbaya. Nyakati ngumu kimaisha katika ulimwengu wa roho ni nyakati ambazo unainuliwa, ni nyakati ambazo unapimwa imani yako, ni nyakati ambazo unapimwa kiwango chako cha kuchuja mambo na kupambanua mambo. Lakini katika ulimwengu wa mwili, nyakati ngumu kimaisha mara nyingi tunaona ya kwamba hazifai, lakini katika ulimwengu wa roho nyakati ngumu ndiyo kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na napokufundisha somo hili, niombe uende moja kwa moja kwenye maisha yako, ufikiri ni wakati upi, ni nyakati zipi ulizopo ambazo ni ngumu katika maisha yako. Alafu tunapoendelea kujifunza hizi mbinu za kutoka au hizi mbinu za kushinda hizi nyakati ngumu, uweze kuelewa namna ya kutoka hapo ambapo umekwama. Mbinu ya kwanza ya kutoka au ya kushinda nyakati ngumu kimaisha ni kumtegemea Mungu kwa njia ya maombi. Mbinu ya kwanza ya kutoka au ya kushinda Nyakati ngumu kimaisha ni kumtegemea Mungu kwa njia ya maombi. Kumtegemea Mungu kwa njia ya maombi. Mbinu ya kwanza ya kutoka au ya kushinda katika nyakati ngumu za maisha unazopitia ni kumtegemea Mungu kwa njia ya maombi. Taandika Wafilipi sura ile ya 4 na mstari ule wa 6 na wa 7, na utaandika Mathayo sura ya 26 na mstari ule wa 41. Anasema katika Wafilipi sura ya 4 huu mstari wa 6 na wa 7, anasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Msijisumbue katika kila neno, bali katika kila neno mfanyalo mwe watu wa kusali na kuomba. Lakini katika Mathayo 26 mstari wa 41 anasema kesheni mkiomba, msije mkaingia majaribuni. Roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo njia ya kutoka katika nyakati ngumu kimaisha, njia ya kutoka katika changamoto ambazo unapitia kimaisha, njia ya kwanza ni kumtegemea Mungu kwa njia ya maombi. So unakuwa mtu wa kuomba katika nyakati hizo, unakuwa mtu wa kuomba kabla ya nyakati hizo. Hapa anasema katika kila neno kwa kusali na kuomba, haja zenu na zijulikane. Maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wa roho. Maombi ni nini? Maombi ni picha unayobeba baada ya kuomba au wakati wa kuomba. Unaomba nini? Unamwambia Mungu nini? Ahadi ya Mungu kwako, anasema aombaye hupewa. So unapoingia kuomba unatarajia kupokea, na kuomba ni agizo la kiungu ndani yako. Amesema leteni haja zenu zenye nguvu. Amesema katika ile Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia, takuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoweza kuyajua. Haya mambo unayapata wapi? Katika maombi. Uko katika nyakati ngumu, unawezaje kutoka? Unawezaje kupata mlango wa kutoka? Ingia katika maombi. Sikiliza, Mungu anajifunua katika sala. Sikiliza, Mungu ni roho. Katika Yohana 4:24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kama Mungu ni roho, unapoingia kwenye maombi, haya ni mawasiliano katika ulimwengu wa roho. Kwa ili aweze kukusikia na kukujibu, lazima ujikonekti katika ulimwengu wa roho. Ili uweze kutoka kwenye hali unayopitia ngumu ya kimaisha, ni lazima uzame rohoni. Haujazama rohoni katika kuomba, haujatoka kwenye shida. So unatamani kutoka katika wakati uliopo, lazima uombe. Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Hana katika kile kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza na mstari wa 10 hadi wa 20. Huyu Hana alikuwa hana mtoto, so alipitia nyakati ngumu kimaisha. Alitengwa saa ingine na wale mawifi na mashemeji na ndugu kwa sababu hana mtoto, lakini mke mwenza Penina alikuwa na mtoto. Huyu Hana ili atoke kwenye kifungo, ili atoke kwenye wakati mgumu, alifanya nini? Ukisoma kwenye kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 20, unaona Hana akijihuzunisha kila siku madhabahuni kwa Bwana katika kuomba. Hii ndiyo mbinu ambayo ilimpatia Hana mtoto. Sijui ni wakati gani unapitia na unaweza kutokaje hapo. Ingia kwenye maombi. Anasema katika Yeremia Ile sura ya 17 mstari wa 5 hadi wa 7 anasema amelaniwa mtu yule anayemtumainia na kumtegemea mwanadamu, lakini amebarikiwa mtu yule anayemtumainia Mungu na kumtegemea Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Wangapi tunaelewana? Hili ni darasa, endelea kuandika. Kwa hiyo unapoomba unamjulisha Mungu kwamba una uhitaji. Unapoacha kuomba unamwambia Mungu kwamba mimi ni mtoshelevu. Na unapoacha kuomba, maana yake umepingana na amri au na sheria ya Mungu kwa watoto wake, maana ametuagiza tuombe. Anasema, enyi wenye kumwita Bwana msiwe na kimya. So unapofika mahali ukawa na kimya, maana yake umetosheleka, una kila kitu. Unapofika wakati ukaanza kuomba, maana yake wewe ni mhitaji. Huwezi kumsaidia mwanao kitu kama hajakuomba. Anapokuomba ndipo anapodhihirisha uhitaji alionao, na ndipo unapopata wakati wa kumsaidia. Anaposhindwa kuomba, anaashiria zile shida alizonazo, hata kama unaziona, anaweza akapambana nazo na akatoka. Lakini jambo la pili, pointi ya pili, nawezaje kushinda au kutoka kwenye changamoto nazopitia katika maisha? Jambo la pili, shikilia neno la Mungu. Jambo la pili, shikilia neno la Mungu wakati wa magumu, wakati wa changamoto, wakati ambao unaona katika maisha yako hakuna mpenyo, wakati ambao umeuguza, unaona hapa siwezi kuvuka, wakati ambao ndoa yako ina changamoto, kila mtu anakuzonga, wakati ambao biashara yako imegoma. Jambo la pili, shikilia neno la Mungu. Hii unaipata wapi? Unaipata kwenye Zaburi ya 119 na mstari ule wa 105. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa na mwangaza wa hatua zangu. Wakati wa giza la maisha, neno la Mungu hutupa mwanga. Wakati wa giza katika maisha, wakati ambao hauoni mbele, hauoni nyuma, hauoni kushoto wala kulia, ndiyo wakati ambao lipatie neno la Bwana nafasi. Ili neno la Bwana ni taa na mwangaza wa hatua zako. Hili neno la Bwana unalipatiaje nafasi wakati ambao umetengwa na ndugu, wamekutenga majirani, wamekutenga watu mbalimbali, wanakuzungumza kwa mabaya? Ndiyo wakati ambao unakuwa karibu na neno, linakupaje taa? Utaona inakujia Zaburi ya 27 mstari wa 10, unakwambia baba yangu na mama yangu wamenitenga, lakini Bwana amenikaribisha kwake. Hapo unapata nguvu, hapo unapata mpenyo. Sikiliza, hili neno linakujiaje kuwa taa? Hili neno linatumikaje kama mwangaza? Ndio wakati ambao unapitia ni magonjwa, ni misiba, ni ajali, ni kupoteza vitu, linakujia neno kama taa. Ile Isaya 54 mstari wa 17 anasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitapata kibali, na kila ulimi utakaoinuka kukusengenya na kusema mabaya katika hukumu, Bwana atahukumu. Hii ndiyo taa. Hapo hujatoka, hujatoka. Hili neno la Bwana linakuwaje taa? Linakutoaje kwenye magumu? Anakupa Zaburi, anakwambia ile Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, anakwambia Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wakati huu una kitu, anapokutumia neno kwako, unajisikia kuwa boss, unajisikia kuwa mwenye vitu.
Hili neno linakutia nguvu ya kuinuka tena. Hili neno anatumiaje Bwana neno lake kama taa kwako? Anatumia neno, anaweza kukupa Zaburi ya 23 mstari wa 4, anakwambia nijapopita kwenye maji mengi hayatanigarikisha, fimbo yako na gombo lako vinaniinua tena. Hili neno linakutoa wakati ambao uko na magumu, hauoni unafanyeje hapa. Anapokupa neno linakutia nguvu ya kukutoa, ya kujua kwamba kumbe haya maisha niliyonayo kwa sasa, huu ugumu nilionao kwa sasa, kumbe ni wa muda, ninapita. Amesema nijapopita, sio nijapodumu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotumia neno la Bwana katika nyakati, linatumika kama taa na mwangaza wa kuonyesha mpenyo. Unapokosa neno la Bwana, utakuwa na neno lako katika kinywa chako. Unapokuwa na neno lako ndani yako, utakuwa mtu wa kulaumu watu. So kuna wakati utasimama, utalaumu watu, hawajanisaidia, ina maana hawanioni. Nimefanya kazi nyingi sana ndani ya kanisa, nimewasha vyombo, nimejitoa sana wenyewe, ina maana hawanioni. Sinini. Unapoanza kunung'unika, manake ndani yako hauna neno la Bwana. Ah, hawa ndugu hawanioni, ina maana mimi nimejitoa kwenye familia, nimefanya hivi hivi, huyu mume hanioni, huyu baba hanioni, huyu mama hanioni, huyu mke wangu, ina maana haoni ninavyohangaika. Unapokuwa na maneno mengi wakati wa ugumu, ni ishara ya kwamba umekosa neno la Bwana la kukutoa. So unapopata neno la Bwana umeinuka. Amen, tuko pamoja. Anasema katika Mithali, mwenye haki ajapoanguka mara saba, lakini bado atasimama tena. So ni wakati mgumu kabisa. Unaona hapa kila kitu kibaya kinanilenga mimi, kila kitu kiovu kinanilenga mimi. Nimepoteza jana hiki, leo hii nimekumbwa na hiki, hapa natokaje? Nimekwambia jambo la pili, shika neno la Mungu, kuwa mtu wa kusoma Biblia na kutafakari Biblia. Katika kusoma ndiko katika kupata ufunuo. Huwezi kupata ufunuo wa Mungu kama haujasoma. Anasema katika Danieli 9:1 kwamba mimi Danieli katika kuvisoma vitabu nikatambua idadi ya miaka ambayo itakiwa watu wakae utumwani. Huu ufunuo wa Mungu unajifunua kwake baada ya kusoma vitabu. So katika kulisoma neno ndipo unapopata ufunuo wa kujua namna ya kutoka, wa kujua namna ya kutembea, wa kujua namna ya kuenenda. So haujasoma neno, haujapata ufunuo, haujapata njia. Na ndiyo kusudi ambalo huyu Daudi anapitia nyakati ngumu kimaisha. Anasema, nitayainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? So neno linamtia nguvu ya kutoka. Neno, msaada wangu ukatika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Huu msaada ameupata katika neno. Ni wakati ambao ni mgumu kwako, tumia neno kutoa. Soma neno kulingana na wakati uliomo. Soma Biblia kulingana na muda unaopitia. Usisome Biblia kila kitu kafikiri ni cha kwako kwa wakati huo. Kila neno la Bwana analotuma kwako ni la majira na nyakati. Anasema kwa kila jambo kuna majira na nyakati. So leo nimekupa neno hili, ni la majira uliopo. Mungu anakujulisha uweze kutoka na anakupa vitu vya kufanya utoke. Unapoenda mahali ukasikia neno lingine, hilo neno ni la wakati mwingine ambao unakuwepo sasa la kukutoa. Tusonge mbele kidogo. Namba tatu, natokaje kwenye changamoto? Namba tatu, dumisha imani yako kwa Bwana hata kama hauoni majibu. Dumisha imani yako kwa Bwana hata kama hauoni majibu kwa wakati huo. Jambo la tatu, namna ya kutoka. Dumisha imani yako kwa Bwana hata kama hauoni majibu kwa wakati huo. Dumisha imani yako kwa Bwana hata kama hauoni majibu kwa wakati huo. Sio ni wakati wa changamoto unapitia katika maisha, imani yako umeiweka wapi? Imani yako Umeiweka wapi? Ni kweli biashara imegoma, ni kweli umepoteza vitu vingi, ni kweli ndoa ina vikwazo, ni kweli familia ina kikwazo, ni kweli huduma imekuwa ngumu, ni kweli ofisini viti imeinuka, lakini unatokaje hapo? Dumisha imani yako kwa Bwana hata kama hauoni matokeo kwa wakati huo. Imani ni nini? Waebrania 11:1 anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani si kitu chepesi. Unakuwa na uhakika ya kwamba nimepona, alafu huoni uponyaji kwa wakati huo. Yaani unaombea, unaambiwa nenda, umebarikiwa, alafu huoni zile baraka. Unafikiri ni jambo jepesi? Bwana asifiwe. Unaomba, unaamini nimepokea, alafu hujaona kama umepokea. Imani ni kuwa na picha pia ya kile unachotamani ukipata. Yaani kama unaomba kutoka kwenye changamoto fulani, ndani yako haujaweka imani ya kupokea ushindi ndani ya hiyo changamoto, maanake wewe bado uko ndani ya changamoto. Nasema hivi, Mithali 23:7 anasema hivi, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiwa na imani ya kwamba mme wangu ni mlevi, lakini katika kuomba umeomba aache ulevi, ila ukabaki na imani ya ulevi, yule mme hatabadilika, atazidi kuwa mlevi. Ili Mungu aweke mabadiliko ndani yako, anatamani wewe uanze kwanza kimabadiliko. Hakuna aliyeelewa. Anasema hivi, anasema katika Waefeso 3:20, maana atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyatakayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hivi umenielewa? Umenielewa? Umenipata kidogo? Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, sio ndani yake. Eh? Umeipata? Unaanza kuelewa kidogo? Mama, soma Waefeso 3. Soma Waefeso 3:20. Anasema hivi, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyatakayo. Nataka uelewe hapa hivi, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Umepaelewa hapo? Nataka kupaelewa hapo tu, hapo tu. Umepaelewa baba? Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, sio ndani yake. Unaona Mungu anavyofanya? Anafanya kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Sikiliza, apandacho mtu ndicho avunacho mtu. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kiwango cha Mungu cha kujifunua ndani yako kinategemea na kiwango ulichonacho au na levo ulionayo kiroho. Amen. Kama umeomba ukaona bado kuna mlima, imani yako ikwambia bado kuna mlima, Mungu anapokuja kwenye moyo wako ili akujibu maombi yako, anakuta kuna mlima, anaondoka. Yeye si Mungu anayeweza. Unapoomba anatamani aone picha ndani yako imekaa ya ukamilifu. Yaani kama ulikuwa unaombea mtoto afaulu masomo, baada ya kuomba umuone mtoto kama alikuwa na feli, umuone ni mtu wa kufaulu.
So kama ulikuwa unamwita mjinga, mpumbavu, uanze kumwita waziri mkuu, uanze kumwita rais wa nchi, uanze kumwita dokta, uanze kumwita vyeo vikubwa. Haya mabadiliko ni ya ndani, na saa ingine unapotamka maneno magumu kiimani, yale maneno na kufunga. Anasema katika Mithali kwamba maneno yenu na vinywa vyenu vimewatenga na Mungu, vimetutenga naye. Katika nini? Katika kutamka. Umemwita huyu mtu hawezi, maskini. Ardhi ni shahidi naandika, huyu mtu ni maskini. So akianza kujiona yeye ni maskini ndani ya moyo wake, atakuwa vile vile. Kinachoamua hali ya nje ya kimaisha ya mtu ni kile kilicho ndani yake. Mimi nikimwona huyu kijana, kimtazama hivi, najua kilichomo ndani. Kwa nini? Biblia inasema kimtokacho mtu kinywani ndicho kimjazacho moyo. Kilicho nje ya mtu ndicho kilicho mlio moyoni. So ukitaka kujua mtu huyu ni mtumishi, kwa kumtazama tu taona. So kuna wakati uko kwenye gari umekaa, anaingia mbaba, unaona huyu ni kama mtumishi, baba kaa hapa. Ni nani amekwambia? Nje. Kinachokutambulisha huyu mtu ni kahaba ni nje. Ukimtazama nje unajua kilichobebwa. Hivi tuko pamoja? Tuko pamoja? Mungu anapotaka kujifunua kwako, anatazama imani yako iko wapi. Na nikwambie, hauwezi kumtegemea usiyemwamini. Ili uweze kumtegemea Mungu, lazima umwamini kwanza kwamba yupo na anaweza. Kama hauamini kama Mungu anaweza, huwezi kuweka imani kwa mtu ambaye humwamini. Ili uweke imani kwa mtu, jambo la kwanza lazima umwamini. Huyu mtu anaweza, huyu mtu ni mwaminifu. Na ndiyo sababu ambayo unamwona Ayubu katika sura ile ya 13 mstari wa 15. Unamwona Ayubu pale anapitia magumu, Ayubu anapitia mazito Ayubu, lakini katika mapito yote ambayo Ayubu ameweza kupitia, imani yake hajaipoteza. Imani hajaipoteza. Inafika wakati mke wake anamwambia, sikiliza, huyu Mungu wako mkane tu. Anasema katika Ayubu sura ya 13 mstari wa 15, anasema tazama, ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake. Ayubu anasema aniue, nifike wakati nikose tumaini, lakini njia yake nitaithibitisha, nitazidi kumwamini. So huyu mtu atapitia magonjwa, bado Kristo ni Bwana. Atapitia mazito, bado Kristo ni Bwana. Wengi wao wamepoteza imani zao wakati wa changamoto. So kuna wakati unaweza ukaibiwa dukani kwako, ukaibiwa ofisini kwako, ukaibiwa nyumbani, akaja mtu kukwambia kuna mganga yupo anarejesha mali, unapoteza imani ujue. So unaenda kule kwa mganga, unapoteza imani yako kwa Bwana. Na ukishapoteza imani, kuirudisha imani, sikiliza mpendwa, ni gharama, ni gharama. Kama kijana, usije ukapoteza imani yako kwa Bwana. Kijana, usije ukapoteza. Baba, mama, usije ukapoteza. Babu, bibi, usije ukapoteza imani yako kwa Bwana. Kurejesha imani yako kwa Bwana si jambo jepesi, ni gumu na lina gharama. Usifikiri na kutania. Fikiria, umemwajiri mtu dukani akakuibia, baada ya kukuibia akatokomea, baadaye akarudi. Huyo mtu unaweza ukampa ofisi, unaweza ukamwamini? Akitokea mtu aidha ndani ya kanisa akampa binti mimba, kesho hata kama atakuja aidha kuhubiri au kuimba, mtamwamini kanisa kwamba mtu ameokoka kweli? Atafanya atakavyofanya. Kurejesha imani ni gharama, ni gharama, na ndicho unapaswa kuchunga unapokuwa mwimbaji. Dhambi ya uasherati na uzinzi, epukana nayo, sije ukajichanganya nayo.
Ukishaingia huko unapoteza uweza na ukuu wa Bwana ndani yako. So ule utukufu, zile nguvu za kusimama na kuzungumza haziwezi kuwepo. Kwa nini? Ibilisi ameshapata uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako uliyoweka kwa Bwana, uliyoipokea toka mwanzo, usipoteze, usipoteze. Kama ilivyo ngumu wewe kumwamini mtu ambaye alipoteza imani yake kwako, fikiri kwa Bwana ikoje? Tunafikiri ni rahisi, lakini ni gharama, ni gharama. Imani yako, maisha yako yote yaweke kwa Bwana, haijalishi ni magumu kama unapitia. Na ndicho kitu ambacho Paulo alimwambia Timotheo katika ile Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 20, anamwambia mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili yako, ili katika yote uvipige vile vita vyote vizuri, uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Linda sana imani, linda sana imani. Imani yako kwa Bwana ni ya muhimu sana. Ukipoteza imani yako kwa Bwana, kurejesha ile imani si gharama kidogo, ni gharama kubwa. Amen. Jambo la nne, nawezaje kushinda changamoto? Nawezaje kushinda shida ambazo napitia katika maisha? Jambo la nne, kumbuka ahadi za Mungu. Kumbuka ahadi za Mungu. Kumbuka ahadi za Mungu katika maisha yako. Nataka niseme nawe jambo hili na nitapitia kitabu kile cha Isaya ile sura ya 41 na mstari wa 10. Kumbuka ahadi za Mungu katika maisha yako. Kila mtu aliyemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndani yako zipo ahadi. Kwanza unapata ndani yako ahadi ambazo zimo ndani ya agano la Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kuna ahadi gani kule? Utaona ahadi zile kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Mungu anamwahidi Abraham, anamwambia toka wewe katika hii nchi ya baba yako uende mpaka katika nchi ambayo ninakuagiza kwenda, na utakapofika huko nitakubariki, uzao wako nitauongeza, nitalikuza jina lako, nitakufanya katika mataifa uwe mtu maarufu. So hizi ahadi, baada ya kumwamini Kristo, uko ndani ya agano ujue, na kwa sababu uko ndani ya agano, wewe ni mrithi. Na kama wewe ni mrithi, sikiliza, kama wewe ni mrithi, chochote ambacho kiliahidiwa ndani ya agano lazima ukimiliki. So unapaswa kuwa mtu wa kukumbuka ahadi za Mungu zinasemaje. So ni wakati ambao umefungua biashara, ile biashara inakumbwa na ugumu. Je, ahadi ya Mungu inasemaje? Ahadi ya Mungu inasema malango yako yatakuwa wazi daima, ili mataifa wapate kukuletea nguvu za kupata utajiri. Hili lango limefungwa kiuchumi, huyu mtu hauzi, lakini ahadi inasema lango lake itakuwa wazi, wateja watafurika. Anasema nitakufungulia baraka za mbinguni hata isiwepo nafasi ya kutosha. Hii ni ahadi ujue. Amen. So ni wakati mgumu napitia, ahadi inanikumbusha. Amesema atafungulia madirisha mbinguni yaachilie baraka. So unapoketi kwenye ahadi unakuwa na matumaini. So unaposhindwa kukaa kwenye ahadi, manake shetani anapata uhalali wa kukushtaki kwa Mungu, anapata uhalali. Ndiyo sababu ambayo Yesu wakati anajaribiwa alijinasua kwa kujua ahadi. Ahadi, anasema hivi, atakulinda na mtego wa mwindaji, so utasafiri salama, watachimba mashimo, watadumbukia wenyewe. Hii ni ahadi. Sikiliza, hauwezi kumshtaki shetani kwa Mungu kama ndani yako haujui haki zako.
Huwezi kwenda mahakamani kumshtaki huyu baba kama hauna kesi na vigezo maalum vya kumshtaki, atakushinda. So ndio yule umeenda kumshtaki, anakwambia kitu kimoja, naomba atoe udhihirisho wa kesi maalum kwa picha au ushahidi. Unaanza kujikanyaga, ushahidi hauna, hii kesi umeshindwa. Atakachoamua umlipe utamlipa. So unapoenda kwa Mungu kuomba aweze kutoa kwenye changamoto, ndani ya hiyo changamoto umebeba aina gani ya ahadi ya Mungu aliyoahidi kwako? Sikiliza, Mungu hujibu mtu kulingana na ahadi yake kwenye neno. Anasema neno langu litokalo katika kinywa changu halitanirudia bure. Hasemi neno lako, neno lake. So ni wakati ambao ni wa ndoa ina ugumu. Unapoingia kwenye maombi yako unatembea na ahadi gani? Ahadi gani? Huyu mwenzako anasema tuachane, mimi sikutaki. Ahadi ya Mungu inasemaje? Kilichongamanishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe hadi mwisho. So unapoingia kuomba unampatia Mungu nafasi ya kwamba hii ndoa lo haiwezi kuachanika hadi wewe ufanyeje? Uiachanishe. Unaposhtaki hilo neno mbele za Mungu, shetani hana uhalali. Kwa nini? Umetumia neno, na ndiyo kigezo ambacho Yesu anajaribiwa kwa neno, anashinda kwa neno, anatazama ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni changamoto gani unapitia? Tafuta neno la ahadi, kwa maana ili aseme nawe, anatazama neno lake. Haleluya, haleluya tena. Wangapi tuko pamoja? Tuko pamoja eh? Tunaenda kumaliza, tunaelekea mwishoni mwishoni. Jambo la tano, nawezaje kutoka hii mbinu ya tano ya kutoka katika nyakati ngumu kimaisha? So endelea kumshukuru Mungu ndani ya nyakati hizo. Endelea kumshukuru Mungu ndani ya nyakati hizo. Endelea kumshukuru Mungu ndani ya nyakati hizo. Na hii unaipata kwenye kitabu cha kwanza cha Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike sura ya 5 na mstari ule wa 18 anasema hivi: mshukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kushukuru hakumaanishi kwamba unafurahi kukaa kwenye shida. Kushukuru hakumaanishi kwamba unafurahia kukaa katika magumu. Kushukuru hakumaanishi kwamba umekubali wewe ni wa hivyo hivyo tu, wa shida shida. Maana na tafasiri ya kushukuru ni kunyenyekea mbele za Mungu na kumwambia hivi nilivyo mimi si vile nitakavyo, bali wewe. Kushukuru ni kutokujiinua. Yaani kushukuru ni kutochukua nafasi ya kiungu katika maisha yako. So mama amesema namshukuru Mungu, aliyeshukuru leo amesema yule mama amemshukuru Mungu kwa kumsaidia babu yake, si baba yake, ambaye alipata ajali. Hamshukuru kwa sababu ya ajali, anamshukuru kwa sababu ya ulinzi wa Mungu ndani ya ajali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Dayosisi ya Misasi juzi tarehe 29 mchungaji Michael alipata ajali ya bajaji. Walikuwa wanne kwenye bajaji, walikufa watu wanne. Bajaji iligongwa na lori. Yule mchungaji Michael alikufa siku hiyo hiyo. Mjukuu wake alikuwa naye kwenye bajaji amekufa jana, dayosisi ya Misasi. Sasa basi, katika yale ambayo Mungu amefanya yaliyo magumu ndani ya maisha yetu, tunaposhukuru tunampatia Mungu nafasi ya kwamba kwa yote ambayo yamefanyika, wewe Mungu ndiye ambao umeruhusu yatokee, lakini ndani yake kuna mafundisho.
Hakuna kitu ambacho Mungu ataachilia kwako hakina funzo. Na ndiyo maana Ayubu anapopitia majaribu na mateso mengi katika maisha yake, umeona kuna mahali amelalamika, kuna mahali amenung'unika, kuna mahali amesema bora afe. Lakini mbona wewe ukipitia vidogo unasema bora nife, bora ndio iachike? Kwa misingi ipi? Kwa kanuni zipi za kiroho? Unamwona Paulo na Sila wakiwa gerezani. Ukisoma kitabu kile cha Matendo sura ya 16, nikusomea hapo, usichoke, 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 usichoke. Ile Matendo sura ya 16 mstari ule wa 25 na 26. Neno la Mungu linasema kwamba Matendo 16 25 na 26 linasema hivi: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo na wote wakalegezwa, wakawa huru, wakashinda, wakatoka gerezani. Nini kinawatoa hawa? Hivi wanamsifu Mungu, wanamtukuza Mungu, wako kwenye pilau na nyama, eh? Wako kwenye kifungo, wamefungwa. Hawa ni wafungwa, hawako huru, lakini ndani yao wakajawa na imani yao, wakajawa na shukurani zao mbele za Mungu. Unaposhukuru haumshukuru mwanadamu. Unaposhukuru unampatia Bwana nafasi, na unaposhukuru Bwana anajifunua kwako kwa kuangalia nini amekufanyia. Ukishukuru ikiwa ni mabaya uliyapata, Mungu anageuza kuwa mema. Kwa nini? Katika shukrani. Unawaona hawa wamefungwa gerezani, wanamsifu Mungu, wanamwinua Yesu gerezani, wanachekelea na kufurahi. Katika shukrani Mungu akawatoa katika vifungo walivyokuwa wamefungwa. Katika shukrani kuna kuinuliwa, katika shukrani kuna kuongezeka, katika shukrani kuna kupandishwa nafasi, katika shukrani kuna uongezefu wa vitu vingi. So that's why hawa wanaposimama katika shukrani wanafunguliwa, wanakuwa huru. Walikuwa wafungwa, sasa wako huru. Kwa nini? Shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Jambo la mwisho ambalo nimeliandaa katika somo hili, sisemi ni la mwisho kipoint, pointi ni nyingi, lakini kwa sababu ya muda, jambo la mwisho nasema hivi: usikate tamaa katika wakati au katika nyakati ulizomo. Usikate tamaa katika nyakati ulizomo. Usikate tamaa katika nyakati ulizomo ngumu za kimaisha. Hii unaipata kwa Wakorintho wa pili ile sura ya 4 na mstari wa 8 na wa 9. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9, anasema pande zote twadhihakika, bali hatusongwi, twaona shaka, bali hatukati tamaa. Pande zote twadhihakiwa, hatusongwi wala hatukati tamaa. Mstari wa 9, twaudhiwa bali hatuachwi, twatupwa chini bali hatuangamizwi. Andika na Mithali sura ya 24 na mstari ule wa 16. Andika na Mithali sura ya 24. Mithali sura ya 24 mstari ule wa 16. Na Mungu inasema hivi: kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Mwenye haki huanguka mara saba, lakini huinuka tena na kuendelea.
Kule anasema twaudhiwa, twasengenywa, twatupiliwa mambo ambayo hatujayafanya. Watu wametukataa wakasema hawa sio watumishi, hawa sio waimbaji, hawa sio wazee, hawa sio watakatifu. Lakini anasema pamoja na yote hatukati tamaa. Yule kule ni Paulo, katika huduma aliyoifanya alikutana na vikwazo vingi. Saa ingine alikataliwa, alitemewa mate. Ni nani aliyekataliwa? Hata kwenye familia, hata kwenye ndoa. Kuna siku tu mwanaume anaamua, ameamka tu hayuko sawa, anakwambia sikutaki, anakwambia najutia kuwa na wewe, mambo mazito na magumu. Lakini katika yote usikate tamaa. Amen, usikate tamaa. Sikiliza, katika maisha yako unapoona changamoto zimezidi sana, ndiyo wakati ambao utamu au raha imekaribia. Wale ambao wamekulia kijijini kama mimi, nimekulia mazingira ambayo siku moja nilifuata miti maeneo fulani kwenye milima. Tuliposhuka kule bondeni ukatakata ile miti, tumebeba tukapanda ule mlima. Kadiri tulivyozidi kufika mwisho wa mlima, ndivyo kadiri ya uchovu na kuchoka kulivyoongezeka. Mwenzangu aliyokuwa pembeni mkono wa kulia, ule mzigo uliviringita ukatoka kichwani ukarudi kwetu tulikotoka. Mimi nakumbuka kuna kakitu kalifyatuka huku mgongoni kama tia, nikapiga magoti nikang'ania mzigo. Huu uchovu na uzito na shida nimezipata wakati ambao naelekea mwisho. So wakati ambao umeona ndani yako kuna roho ya ukata tamaa, ikemee. Sikiliza mtu wa Mungu, mtu aliyeokoka hajaruhusiwa kukata tamaa. Kukata tamaa ndiyo mwanzo wa safari katika ulimwengu wa roho. Unapofika wakati ukaona hapa sasa nimeshindwa, ndipo Mungu anapoanzia. Ikiwa ndipo Mungu anapoanzia, fikiria nini kinamshinda Mungu, na kama hakipo, kwa nini ukate tamaa? Usijikatie tamaa kama Mungu hajakukatia tamaa. Haijalishi umekataliwa. Kuna wakati Yesu alikataliwa, alisema nilikuja kwa walio, lakini hawakunipokea, walinikataa. Huyu Paulo anaenda kwenye huduma anakataliwa. Unafika wakati unaweka biashara, wanakuzuia majirani, toka, wanakufukuza. Umeweka biashara pale, wanakufukuza, wanakuchongea uweze kufukuzwa pale. Unapoona upinzani umezidi, ndipo matokeo yako na raha yako imekaribia. Nini cha kufanya? Zidi kung'ang'ana. Sikiliza, Yakobo alipotokewa na malaika, wakati malaika anataka kwenda, Yakobo alisema na kung'ang'ania, sikuachii mpaka unibariki. Fikiri asingemng'ang'ania. Nafikiri kazi za kung'ang'ania kama ni ndogo, maana yake alikuwa anatumia nguvu, sengine alichoka, akaona mwacheni, lakini akang'ang'ana. Kung'ang'ana kwako ndiko kupata mafanikio yako. Unapoona midomo mingi imezidi, maana yake kuna mafanikio yamekaribia kwako. Sikiliza, hakuna mama yoyote ataenda hospitalini kujifungua asianze kupata na uchungu. Uchungu unapozidi ndipo mtoto anapokaribia. So ili uweze kupata matokeo yoyote katika maisha yako, lazima maumivu kwanza yatokee. Hakuna kitu chema kinachokuja bila maumivu. Nikamwambia rafiki yangu huyu kwamba watumishi wamejitahidi bana, alikuwa ananiambia kwamba aisee, una nyumba nzuri sana mchungaji. Nikasema ni kweli, lakini hapa kuna gharama zimetumika na kuna watu wamejitoa. So watu wamejitoa zingine sadaka za kujimaliza, za kuumiza, lakini katika umivu huo ndiko kuna matokeo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika maumivu yale ambayo yule mama alitoa senti ndiyo aliyokuwa nayo, ndiyo katika maumivu Mungu aliweza kumbarikia. Katika maumivu yule mama Sarepta aliposema sina chakula, ninacho kidogo, chakula mwanangu tufe, ndipo katika ule ule ukoo ndipo Mungu alipoanzia kuweka maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati ngumu ni za muda. Nyakati ngumu hazidumu. Nyakati ngumu ni za muda. Na ndiyo maana anasema katika Zaburi ya 23 mstari wa 4, nijapopita Kwenye hasemi ujapoishi, sio mahali pako pa kuishi. Na nyakati ngumu zinakuandaa saa ingine kuwa mtu mkubwa baadaye. Kuna matatizo usingeyapitia na changamoto usingezipitia awali, sasa ungekuwa umeshakwisha kuanguka. Nasikiliza, hakuna mafanikio yote ambayo yatakuja kwako kama haujapitia maumivu. Yakija mafanikio tayari kwako bila maumivu, hayo mafanikio hayatadumu, hayatadumu. Na ndiyo maana kila aliyepitia mazingira magumu ni mtu mkubwa sana katika ulimwengu tulio nao. Utaona watu wengi matajiri na watu wengi ambao wameinuka hawajaelewa na wazazi wao, wameelewa mitaani, maisha ya kuungaunga. Mara leo alienda kwa bibi, akaenda kwa mtu asiyemjua, akakaa huko, akaenda kahala barabarani, akalala stendi. Huyu mtu akija kuambia alikotoka, haujaona mazingira mazuri aliyopitia. Kwa nini? Haya mazingira magumu kwanza yanakukomaza kiakili, mbili, nakupa ufunguo wa kukwambia angalia upate cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kutangazia leo ya kwamba maisha na ugumu unaopitia sio mwisho, bali ni mwanzo wa maisha yako. Simama kwa miguu yako.